Sasa swali la msingi kuliko yote, je, hii ilikuwa ni mapinduzi? Jibu DJ Sma anasema ni hapana. Tulia hapo hapo. Fuse Military Tech, it's DJ Sma 255. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram, Snapchat, YouTube account yangu @DJSMA255. Tunaingia part 2, ila kama hujaiangalia part 1, make sure unaenda kuangalia part 1, itakurahisishia na itakuwezesha kuelewa part 2. Straight to the game. Tunaanza na cui bono. Who benefits? Nani anafaidika na huu uasi? Maswali ni mengi kuliko majibu. Maana kuna kitu kinaitwa fog of war, moshi au ukungu wa vita, ambapo wakati huo hujui nani ni nani wala nini ni nini. Ukweli 100% tutakuja kujua when the dust settles, vumbi litakapotuama. Yaani sasa hivi ni sawasawa umeenda kwenye tenki la maji alafu kalikoroga limejaa vumbi, mauchafu, matope nini. Kwa hiyo huelewi kuna samaki, kuna miba, kuna mamba. Maji yakishatuama then unajua yule alikuwa ni chura, yule alikuwa ni mnyusi, yule alikuwa ni nyoka. Hii ndo hali halisi inayoendelea sasa hivi. Lakini kwenye upeo kuna kitu kinaitwa joining the dots, kuunganisha nukta na kufanya analysis kupata taswira ya kinachoendelea. Tutachambua all possible scenarios, mtiririko au hali ya matukio. Sasa swali la msingi kuliko yote, je, hii ilikuwa ni mapinduzi? Jibu DJ Sma anasema ni hapana. Tulia hapo hapo, nakupa kidonge, nakupa na maji ya kumezea. Nasema hivi, ilikuwa ni maandamano na sio uasi. Takriban wanajeshi 4,000 mpaka 5,000 wa WAGNER ndio walioelekea Moscow. Ni wachache mno kwa zoezi la kuweza kupindua nchi kubwa kijeshi. Walikuwa wanafanya maandamano, walikuwa wanapita barabara kuu. Mji waliuchukua bila mapambano yoyote. Kambi za jeshi walizozichukua walichukua bila mapambano yoyote. Kila kitu kina characteristics zake. Leo tukisema gari, characteristics zake ni iwe ina matairi, iwe ina engine, iwe ina gearbox, ina steering, ina breki, ina taa na vinginevyo. Sasa coup d'etat au mapinduzi ya kijeshi yana characteristics zake au yana wasifu wake. Tuzipitie baadhi. Ni vitu gani muhimu ili coup ifanikiwe? Hapa nitaongelea vikuu vitatu. Ya kwanza ni viongozi waandamizi wa juu ya serikali, jeshi na usalama wa kusupport. Ya pili, raia, wananchi wa kukubali na kukusupport. Kumbuka waliobaki URUSI ni wazalendo. Kwa nini nasema hivi? Hawa watu ni wazalendo wasiopelekeshwa na propaganda na ni watu ambao wanaipenda nchi yao. Kama mna kumbukumbu, vita vilivyoanza mwaka 2022, kuna Warusi baadhi waliondoka URUSI wakakimbia, na ikatengenezwa propaganda kuwa wanakimbia URUSI, hawamtaki PUTIN, bla bla bla. Wakati wa wito wa kujiunga na jeshi, draft or mobilization, media zilionyesha kwamba kuna baadhi ya Warusi wengi wanakimbia na hakuna hata mmoja aliyezuiwa kuondoka. Waliotaka kuondoka waliondoka vizuri kwa amani kabisa, hakuna aliyezuiwa. Na hapa ndo utajua PUTIN ni mtu wa kuona mbali, hapelekeshi na matukio, so aliwaacha wote madhaifu waondoke. Ule ulikuwa ni mchujo. Waliobaki walikuwa ni wazalendo, wanaipenda serikali yao, wanampenda PUTIN. Prigozhin pamoja na kwamba anapendwa, ila Warusi hawawezi kumchagua yeye badala ya PUTIN. So sapoti ya raia ilikosekana. Cha tatu, watu maarufu, wafanyabiashara, watu wenye uwezo, watu wenye ushawishi wa kusapoti. Na vitu vyote hivi vitatu havikuwepo kwenye tukio lililotokea la WAGNER na Prigozhin. Kwa wanaojua uasi au wana taswira, wana idea ya mapinduzi, wanajua kuna kitu kinaitwa martial law au curfew, yani sheria za kijeshi. Yani jeshi huwa linazuia mtu kutoka ndani ya nyumba, huwa wanateka airport, huwa wanafunga njia zote za kuingia na kutoka, huwa wanateka vituo vya habari, redio na TV, huwa wanazima mawasiliano yote ya kiraia. Hizo ni baadhi ya vipengele au characteristic of a coup. Walichokifanya WAGNER havina kabisa sifa hizo. So DJ Sma anasema haikuwa ni uasi wala mapinduzi, haina sifa kabisa ya hivyo vitu viwili. Maana hata ukiangalia katika mji wa Rostov-on-Don ambao ni forward operating base, ni kambi kubwa ya kijeshi kwenye vita vya Ukraine, walichukua bila upinzani wowote, kitu ambacho hakimake sense kabisa. Hii inaleta picha hata wao walijua Yaani wanajeshi walikuwepo kwenye kambi walijua tu hii ni maandamano ya kuonesha kutokuridhishwa kwa WAGNER dhidi ya mkuu wa majeshi na waziri wa ulinzi. Na pia kuna picha na video ambazo zinaonyesha Prigozhin akiwa amekaa kishikaji na mkubwa wa kambi hizo wakipiga tu story. Kama haikuwa ni mapinduzi na wala hakuwa na uwezo wa kumpindua PUTIN, ni nini kilichokuwa kinafanyika? Walifanya nini? Kumekuwa kuna beef kati ya Prigozhin na waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi, na malalamiko yake makuu ya Prigozhin yamekuwa ni matatu. Ya kwanza, kunyimwa silaha na ammunition za kutosha. Ya pili, jeshi kupigana kwa upole, yani URUSI wana uwezo wa kumaliza vita haraka, ila wanarefusha vita. Wanajeshi wa URUSI wanakufa bure, kitu ambacho kinaepukika kwa mujibu wa Prigozhin. Tatu, tuliyoyataja, hii imepelekea Prigozhin kufikia hitimisho kuwa waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi hawana sifa za kuwa madarakani, so wanatakiwa kutolewa kwenye madaraka au wadhifa wao. Na cha nne ambacho ndo cha muhimu zaidi, baada ya kurudi kutoka Bakhmut, Wizara ya Ulinzi ilitoa maelekezo vikosi binafsi vyote viingie mkataba na jeshi la URUSI, vitakuwa vinafanya kazi chini ya jeshi la URUSI. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha WAGNER haitokuwa tena mali ya Prigozhin, itachukuliwa na jeshi la URUSI ambaye inaongozwa na mpinzani wa Prigozhin, Waziri Shoigu na mkuu wa jeshi. Hapa ndo Prigozhin akafyatuka na kuamua kuandamana kwenda Moscow. So ieleweke, hakuwa na bifu na PUTIN. Shida yake ilikuwa ni waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi. Alikuwa anapinga kitendo cha wizara ya ulinzi kutaka kuwachukua wapiganaji wa WAGNER na kuwasainisha na kuwaingiza kwenye jeshi rasmi la URUSI, ikimaanisha yeye hatakuwa tena mmiliki wa WAGNER, kikosi ambacho katumia miaka mingi kukijenga. Baada ya mafanikio makubwa aliyoyapata Ukraine, alafu waziri achukue tu kiulaini kiulaini tu. Na hapa mimi namuelewa na ninajua lazima ataumia na atamind. Yaani yeye na WAGNER wamepambana kwa damu, alafu waziri anakuja anachukua kikosi kimeiva kimekomaa kirahisi rahisi tu. Yeye anaamini PUTIN hapewi taarifa kamili ya hali halisi na kinachoendelea katika midani ya vita. Ndio maana anatumia njia kama hizi kumfikishia ujumbe PUTIN. Na hayo ni maelezo binafsi ya Prigozhin, lakini kwa vile wengi mnapata taarifa kutoka MSM, yani mainstream media, mumejazwa propaganda mkaamini kuwa hii ilikuwa ni coup d'etat au ilikuwa ni jaribio la kumpindua PUTIN na la kupindua serikali ya URUSI. Swali lingine, je, CIA na MI6 walijua? Na kama walijua, walihusika? Kujua walijua, hiyo ni uhakika 100%. Maana Jumatano Gang of Eight, kuna watu 8 ambao huwa wanapewa taarifa nyeti katika serikali ya Marekani ambao lazima wataarifiwe operation yoyote covert, yani operation ya siri kabla ya kufanyika. So hawa kupewa taarifa ina maana kwamba serikali ya Marekani ilijua kinachoendelea, na since hii sheria inatakiwa kabla ya kufanya operation yoyote covert ya siri, na wao walipewa hizi taarifa, ni baadhi ya viashiria kwamba huenda wakahusika. Na hii ilikuwa ni Jumatano walipewa taarifa hizi na tukio likatokea Ijumaa. So jibu ni ndio, walijua. Je, walihusika? Jibu la uhakika 100% haliko wazi, lakini kuna viashiria huenda walihusika. Ikumbukwe Ukraine imejaa CIA na MI6, na kulitokea taarifa kipindi fulani kwamba Prigozhin alikutana na wa Ukraine na kuwapa taarifa za siri za majeshi ya URUSI. Tuangalie kitu kingine. Kiongozi yoyote wa juu mwenye access ya sensitive information masaa 24 huwa anazungukwa na maafisa wa usalama kwa ajili ya mambo makuu mawili. Cha kwanza, kumlinda usalama wake. Cha pili, kulinda asitoe taarifa za siri. Jibu la uhakika kama CIA na MI6 walihusika haifahamiki kwa sasa hivi mpaka vumbi litakapotulia. Ila kuna taarifa serikali ya Marekani imesitisha kumwekea vikwazo vya ziada Prigozhin baada ya tukio hili lililotokea, kwa kuhofia kwamba itazidi kumsukuma kwenda kwa PUTIN. Kwa hiyo inaleta maswali. Na pia kupotea kwa bilioni 6 katika mahesabu ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Tetesi zinasema hizi zimetumika kumnunua Prigozhin. Ni kweli sio kweli? Hizo ni tetesi. Hivi ni viashiria tu na sio jibu la uhakika. Swali, tutajuaje alitumiwa na CIA na MI6?
Kuna njia mbadala zisizo rasmi za kujua. Prigozhin asipochukuliwa hatua, basi ujue hakushirikiana na CIA wala MI6, maana amepigania Urusi kwa ushujaa wa hali ya juu, atasamehewa. Ila akichukuliwa hatua au akiuawa kwa njia yoyote ile, ujue FSB na GRU wamegundua kwamba alikuwa msaliti na alitumiwa na CIA na MI6. Kama amesaliti, hatoboi. Putin hawezi kumwacha salama. Ila pia kuna upande wa pili, anaweza akauawa na CIA na MI6 ili kuficha ukweli, inaitwa tying loose ends, ili wasimhoji aweze kutoa taarifa kwamba kweli walinifata na utaratibu ulikuwa hivi ABCD. Au anaweza akauawa na CIA na MI6 ili kuleta mtafaruku na kuitumia lawama serikali ya Urusi na Putin kuonekana anaua mashujaa wake. Huu mchezo wa ujasusi ni kama jumba la vioo na mapicha picha, huu halieleweki. Kuna scenarios nyingi sana. Sometimes unakuta kuna ukweli umechanganyika na uongo, sometimes unakuta ni uongo mtupu, saa ingine unakuta ni ukweli mtupu. Kuna a lot of scenarios, kwa hiyo ni mapicha picha. Tukihamia upande wa pili, Marekani wana CIA na Urusi ana FSB. Je, Putin hakupewa hizi taarifa? Je, intelijensia ya Urusi hawakujua kinachoendelea? Je, hawakujua mipango ya Prigozhin? Jibu, 100% walijua. Ila kuna kitu kinaitwa actionable intel. Kwanza, kama tulivyosema hapo awali kwenye part 1, upande wa kijeshi Wagner wanaongozwa na GRU na upande wa kibiashara wanaongozwa na Prigozhin. So taarifa walikuwa nazo na Putin lazima alipewa hizi taarifa. Sasa kama walijua, kwa nini hawakuzuia? Hakuna jibu la 100% kwa nini hawakuzuia, ila possible scenarios ziko kadhaa. Cha kwanza, Prigozhin amekuwa mkali na mwongeaji kwa muda mrefu, ila hakuwahi kufanya tukio, so hawakutegemea kwamba anaweza kweli kufanya kitendo hichi. Pili, mtu yote mwenye akili anajua kabisa hichi kitendo hakiwezi, yani hakiwezi kafanyika, na kikifanyika hakiwezi kufika mbali. Vile vile Putin akaambiwa aidhibiti mapema, ila hakuamini kama mshikaji wake angeweza kweli kufanya hivi. Kumbuka kwenye part 1 tuliongelea Putin alikutana na Prigozhin mwaka 1991 na wamekuwa karibu kwa muda mrefu kuanzia mwaka 2003. Tatu, huenda ikawa ni mpango wao as a diversion kwa ajili ya tukio ambalo wengi hatujalijua, ila tutakuja kulijua huko mbeleni litakapotokea. Diversion au kuzuga au chenga ya mwili huwa ni sehemu muhimu sana ya vita. Part 1 nilianza na kitabu cha Art of War cha Sun Tzu. Sasa kadri tutakavyoenda mtaelewa uhusiano wa kinachoendelea na Sun Tzu na Art of War. Huenda Putin aliacha hili lifanyike kwa makusudi. Yaani Waswahili wanasema hivi, ache inyeshe tujue panapovuja. Kuna faida kuu tatu. Cha kwanza ni kujua wasaliti, cha pili ni kutibu ugonjwa kabla haujawa mkubwa, cha tatu ni kumfanya adui ajimalize yeye mwenyewe. Kivipi? Tumsikilize Sun Tzu anavyosema kwenye Art of War. Sun Tzu anasema hivi, if your opponent is of choleric temper, seek to irritate him. Pretend to be weak that he may grow arrogant. Kama adui wako ni mtu ambaye ni wa hasira hasira, kama Prigozhin hivi, seek to irritate him, fanya umkere azidi kupanda mkara, azidi kupanda hasira. Pretend to be weak, jifanye wewe ni dhaifu, that he may grow arrogant, ili upumbavu wake umzidi, ashindwe kujua mipaka yake na uwezo wako, afanye maamuzi ya kipumbavu. Sasa hii unachukuliaje au tunaiapply vipi katika hali ya Ukraine? Ni kwamba Putin taarifa alikuwa nazo na anajua Prigozhin mipango yake, ila angemtandika au angemkamata mwanzo, watu wasingielewa hali halisi. Kwa hiyo alichokifanya, kajifanya dhaifu, kamwacha ameteka lile kambi, kamwacha ametembea kilomita 100 na majeshi. Urusi nzima imeona, raia wote wameona, kila mtu ameona. Alafu ndo Putin akaja aka act. Cha pili, Sun Tzu anasema hivi, The opportunity of defeating the enemy is provided by the enemy himself. Fursa ya kumshinda adui wako huwa inatolewa na adui wako mwenyewe. Kwa hiyo huenda Putin alishajua jamaa kashageuka na sio mtu wetu tena, inabidi tummalize. Ila ili kummaliza inabidi ajimalize mwenyewe. Kwa hiyo sisi tujifanye madhaifu, tumwache avimbe kichwa, atoe makucha yake, Urusi nzima imuone, dunia mzima imuone, alafu tunamtandika. Kwa hiyo kiufupi, Prigozhin na Wagner wamejibomoa na wamejaribu wenyewe, wametoa fursa ya kumalizwa wenyewe. Cha tatu, Sun Tzu anasema plan for what is difficult while it's easy. Anasema fanya maandalizi ya kitu kigumu wakati bado ni chepesi. Ni sawasawa na sisi usemi wetu wa kusema samaki mkunje angali mbichi. Do what it's great while it's small. Fanya kikubwa wakati bado ni kidogo. Yaani huu ni sawasawa na usemi wetu hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo ukiweza kucontrol tangia udogoni ni rahisi kucontrol akiwa mkubwa, au mbwa akishakuwa mkubwa ni ngumu sana kumtrain, lakini ukichukua tangia mdogo ukamtrain ukamfundisha, then anakuwa ni rafiki yako na anakuwa anafuata maelekezo yako. Na Sun Tzu anasema if you know the enemy and know yourself, kama unamjua adui yako na unajijua wewe mwenyewe, you need not fear the results of 100 battles. Huhitaji kuhofia mapigano 1000 kwa sababu una uhakika. So ukiangalia Sun Tzu na Art of War, ukiapply hapa kwa kinachoendelea unapata taswira, na ndio maana wana fuse nilikwambieni tulivyoanza kwenye part 1, tafuteni kitabu cha Sun Tzu Art of War, yote tutakuja kuelewa. Tunakuja kwenye swali jingine. Je, Prigozhin amesaliti na kugeuka? Taswira yangu ni kwamba anampenda Putin na anamheshimu Putin, na Putin anajua hilo, so hawezi kumuua unless labda au ametumika na CIA na MI6. Mimi sidhani Prigozhin amemgeuka Putin, ni mwanaye wa long time, ila kuna kitu ambacho naomba nikiongelee ambacho sijasikia katika wachambuzi wote kuchambua, sijaona wakiongelea engo hii. Vita jamani, tuvisikie wana Fuse, tuone tu kwenye movie, tuone kwenye TV. Vita huwa vina athari kali sana, tena kwa waliobaki, waliokufa washakufa. Kuna kitu kinaitwa PTSD. Zamani ilikuwa inaitwa shell shock. Hizi ni athari za wanajeshi baada ya kutoka vitani. Hivi unajua veterans wengi, especially hizi nchi let's say kama Marekani na nchi ambazo wamekuwa wanapigana vita kwa muda mrefu, wengi wamegeuka kuwa walevi, wengi wamegeuka kuwa wanatumia madawa, na wengi wamegeuka kujiua, suicide, na wengi wamekuwa homeless. Yote ni hiyo shell shock au PTSD, athari za vita. Tangia World War II, vita vikuu vya pili vya dunia, hakujatokea mapigano yoyote makali zaidi kama yaliyotokea Bakhmut. So kwa ukali wa vita vya Bakhmut, sishangai Prigozhin kufanya aliyoyafanya. Let's be fair, naomba tuwe fair. Tusiwe wepesi kujaji bila kujiweka kwenye viatu vya muhusika. Nani ameangalia movie ya Covenant ya Guy Ritchie? Bonge moja la movie na inahusiana vitu kama hivi hivi, na kama hujaiangalia naomba ukaiangalie, itakusaidia kuelewa PTSD, shell shock, thamani ya msaada wa vitani na wanajeshi wanapitia nini baada ya vita. Kwa hiyo inakupa taswira ya hali ya vita na jinsi gani inakuvuruga. Na hizi picha ziko nyingi, movie ziko nyingi. Kwa nini nimesema movie? Kwa sababu ni nchi wana uwezo mzuri wa kuchora taswira ya kinachotokea. So sijasikia mchambuzi yote akiongelea kujivisha viatu vya Prigozhin. It's not fair. Na ndio maana ninasema kama itagundulika hajahusika na CIA wala MI6, na ni kweli lengo lake halikuwa mapinduzi wala umwagaji damu, basi atasamehewa na kuendelea na kuendesha shughuli zake za Wagner nje ya Urusi. So kuna uwezekano vita pia vimembadilisha mambo aliyokutana navyo na athari alizokutana nazo, yani zikamvuruga akili. Sishangai hilo. Je, malalamiko ya Prigozhin ni ya kweli dhidi ya waziri na mkuu wa majeshi? Tushamsikia mara kadhaa akilalamika hapewi risasi, hapewi silaha za kutosha Bakhmut. Je, maneno ya Prigozhin kuwa alishambuliwa na majeshi ya Urusi ni kweli? Je, waziri na mkuu wa majeshi hawakumpa silaha za kutosha kwa sababu walitaka ashindwe vita? Jibu ni hapana. Wagner na Prigozhin walifanya kazi nzuri sana, wamefanya kazi kubwa sana na wameshinda mapambano makali sana.
So hai make sense logically, kivyovyote, strategically, kila utakavyofikiria kuwanyima silaha na ammunition za kuweza kutimiza wajibu wao huo. So hiyo nasema hapana. Na Putin ametokeza na akasema ndani ya mwaka mmoja wamespend zaidi ya 1 billion US dollar, yani zaidi ya trilioni 2.4 kwa Wagner. Ila sasa ujue kwenye intelligence community kuna watu wamespecialize kwenye psychological analysis, yani kupima afya na hali ya mtu kiakili. Then wanatengeneza kitu kinaitwa psych profile. So naamini walishagundua Prigozhin ni mtu asiyependa kufata maelekezo na ni mtu aina gani, na kufata maelekezo na amri ni kitu cha muhimu sana jeshini. Kama kuna wanajeshi Fuse, nadhani mnaweza mkaelezea kwenye comment section na kitu gani kinachotokea unapokiuka order, direct order kutoka kwa superior wako. So walishagundua Prigozhin ni mtu asiyependa kufata maelekezo, kitu ambacho jeshini ni cha muhimu sana, na watu wa aina hii huwa wana snap au wanageuka. So walichokuwa wanakifanya sio kumnyima silaha na risasi, bali walikuwa wanampa kinachotosha kwa ajili ya jukumu na sio ziada, na yeye alikuwa anataka ziada ya anachokihitaji, na hapo ndo shida inapokuja. Mara kadhaa analalamika, oh, nimeishiwa silaha, alafu kesho unasikia amesonga mbele. Upande mmoja ni mbinu ya deception, lakini ni umakini wa jeshi wa kutompa silaha za ziada kuliko anachohitaji, kuepuka vitu kama hivi alivyovifanya kutokana na psych profile yake. Ila pamoja na malalamiko yote hayo, aliendelea kusonga mbele, aliendelea kuteka maeneo. So sio kweli alikuwa hapewi silaha za kutosha, na sidhani kama Kadyrov na Wachechnya wangekuwa na matatizo ya aina haya. Hata kwenye mapambano kuiteka Azov Steel, Wachechnya walipambana na Azov Battalion, ila Wachechnya huwa sio watu wa media wala kujionyesha wala nini. Katika mapambano makali sana yaliyotokea, ukiacha Bakhmut, ni Azov Steel dhidi ya Azov Battalion ambacho kiliongozwa na Kadyrov na Wachechnya. So wao huwaga hawajitangazi kwa sababu wao sio jeshi la kukodi wala sio private army. Tuangalie upande wa pili, kwa nini Wizara ya Ulinzi imeamua kufanya hivi? Ukiangalia kwa sasa, Wagner ndio kikosi bora zaidi chenye uzoefu halisia wa mapigano makali. Urusi ina recruits wapya zaidi ya 300,000. Njia bora ya kuongeza quality na ubora wa wanajeshi kwa ujumla ni kuchukua vipande vya Wagner ambavyo wamekomaa na kuvisambaza viongoze vikosi vipya. So watawatrain na kuwaongoza, na pia kuwa na wanajeshi ambao ni battle hardened, waliokomazwa na vita, ambao hawako chini ya control ya serikali ni hatari. Watu wa aina hii wasipokuwa na kitu cha msingi cha kufanya na kuwa na kipato kinachoeleweka, hugeuka na kuwa wahalifu au mercenaries. So ni hekima kwa jeshi la Urusi kuwaweka chini ya mazingira sahihi na kuwagawanya kwenye vikundi vidogo vidogo watakavyoenda kutrain majeshi mapya. Ila pia unapiga ndege wawili kwa jiwe moja, unaimarisha jeshi lako kwa ujumla kwa kutumia wanajeshi waliokomaa, ila pia unampunguza makali Prigozhin, kwa sababu mtu wa aina Prigozhin sio salama kupata umaarufu mkubwa, maana kwa kiasi fulani alijisahau na kutaka kuvuka mipaka. Tuangalie swali lingine. Je, Wagner wana uwezo wa kuipindua serikali? Russia ina wanajeshi takriban milioni 1, na hao siongelea ambao wako Ukraine, naongelea ambao wako Motherland. Na Ukraine wametumika takriban asilimia 25. Vikosi vyao bora havijaingia Ukraine, bado viko Urusi. Urusi aliandaa zaidi ya wanajeshi 30,000 njiani, ambao ni mara 6 ya idadi ya wanajeshi wa Wagner waliokuwa wanaenda Moscow. Walienda takriban 4,000 mpaka 5,000. So 30,000 ukigawa mara 5 unapata 6, kwa hiyo ni 6 kwa 1. Kumbuka Prigozhin sio mtaalamu wa kivita, yeye ni mfanyabiashara. Alipata mafanikio makubwa sana Bakhmut, ila sio kwa uwezo wake wa kivita. Kwenye part 1 tulipochambua structure ya Wagner, tulieleza upande wa military strategy ilikuwa inaongozwa na GRU na jeshi la Urusi na sio Prigozhin. Kitu kingine cha kuzingatia, ISR, Intelligence, Surveillance and Reconnaissance, ilikuwa ni ya jeshi la Urusi. Wagner hawana ISR. Ndege, silaha, mizinga, vyote vilikuwa ni vya jeshi la Urusi. Yeye alikuwa anaongoza sura na mashine ya propaganda kutia morale. Katika vita vyote lazima wanajeshi wawe na morale. So vita Huwa wanatengenezwa watu kuwa sura ya ushujaa kwa ajili ya kutia morali wanajeshi wengine. Kama ni mpenzi wa movie na unafuatilia vizuri, ukiangalia Captain America movie ya kwanza alivyoanza, alikuwa ndio hivi, kazi yake kutia morali wanajeshi bla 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 bla. So utapata taswira. Ukiangalia moja ya movie bora zaidi, kama hujaiangalia nakwambia nenda kaiangalia, Enemy at the Gates, pia utaelewa hilo. Ukiangalia moja ya movie bora kabisa za kivita ambayo inaitwa Enemy at the Gates, utaelewa hiyo. Pia ukiangalia movie kama Mockingjay, Mockingbird, utaelewa ninachokwambia. Vita huwa vinahitaji mashujaa, sura ya mashujaa. Ila pia ukiacha kwenye movie, tukija kwenye uhalisia, Ukraine walitengeneza kitu kinaitwa Ghost of Kiev. Pilot aliyedongua ndege 5 za Mrusi anaikuwa, yani aliingia kwenye kategori ya S mwanzo wa vita, ambaye ilikuja kuthibitika kwamba ilikuwa ni uongo wa kutunga tu, hakuwahi kuwa na rubani wa aina hiyo. Wakatengeneza propaganda nyingine ya Snake Island kwamba kuna askari 5 wa Ukraine ambao waligoma kujisalimisha dhidi ya jeshi kubwa la navo la majini la Urusi, na wakaambia FU na wakafa kishujaa. Ile ikaja kugundulika kwamba wako hai na walijisalimisha. Na mifano hii iko mingi sana. So Prigozhin yeye kazi yake kuu ilikuwa kuinua morali ya wapiganaji wa Kirusi. Na kiukweli alifanya kazi nzuri sana, na haikuwa ni propaganda, alikuwa ni kweli yuko fronti, na ndio maana amepata umaarufu mkubwa. Jibu ni 100% hapana, Wagner na Prigozhin hawawezi kuteka wala kupindua serikali ya Urusi. Tunakuja kwenye swali nyingine. Msimamo wa Putin kwenye hili ukoje? Kuna taarifa ya helikopta za Urusi zilidunguliwa na Wagner, marubani walikufa, ila hakuwa na wanajeshi wa Wagner waliouawa. Sio kwamba wanajeshi wa Urusi walishindwa kufanya hivyo, yani kushambulia majeshi ya Wagner. Hii inadhihirisha Putin hakutaka umwagaji damu. Zingatia, msafara wa Wagner uliokuwa unaenda Moscow ulikuwa hadharani, barabarani kabisa. Kuna baadhi ya nyakati walipita njia zingine, lakini ulikuwa hadharani. So ulikuwa ni rahisi sana kushambuliwa na jeshi la Urusi. Kumbuka Wagner walichukua kambi ya jeshi mji wa Rostov-on-Don kwa amani bila mapigano yoyote. So lengo kuu ni kuepusha umwagaji wa damu wa wenyewe kwa wenyewe. Mwaka 1917 mpaka mwaka 1921 watu milioni 10 walikufa katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa watu ambao mnafuatilia historia hii, tunaongelea Urusi enzi za Tsar, na ni muhimu sana ieleweke, hii yote ilikuwa ni Prigozhin dhidi ya Waziri Shoigu na mkuu wake wa majeshi. Mpaka hatua hii Putin alikuwa hajatia neno lolote. Alipotoa tu hotuba yake na kuita huu ni usaliti, hapo hapo Prigozhin alisitisha msafara wake na kupiga U-turn na kurudi kambini. Hapa tunarudi kwenye Art of War ya Sun Tzu ambayo inasema, if you know the enemy and know yourself, you need not fear result of 100 battles. Kama unamjua adui yako na unajijua mwenyewe, wala uogopi mapambano 1000. Sun Tzu anasema, he who knows when he can fight, yule ambaye anajua muda gani anaweza kupigana, and when he cannot will be victorious, na muda gani hawezi pigana, siku zote atakuwa mshindi. The supreme art of war is to subdue your enemy without fighting. Njia bora kabisa ya juu kabisa ya kupigana vita ni kuweza kumshinda mpinzani wako bila hata kupigana. So Putin kwa hekima kubwa sana ameweza kuepusha hilo, salute kwake, yani umwagaji damu. Na kwa wanaomfuatilia Putin, amekuwa ni bingwa wa kugeuza maadui kuwa washiriki na kugeuza matukio mabaya na kuwa yenye faida kwake na kwa Urusi. Usisahau Putin alikuwa ni KGB, so ni mbobezi wa intelijensia, na hizi zote ziko kwenye Art of War ya Sun Tzu. Anasema hivi, victory comes from finding opportunities in problem. Ushindi unakuja kwa kutumia na kuona fursa kwenye matatizo, na ndio alichokifanya Putin, na ni bingwa wa kufanya hivi. Mfano, Syria, Uturuki walidungua ndege ya Urusi, rubani wa Urusi akafa. Watu wengi walitegemea kwamba Putin ataretaliate, atalipiza bla bla bla. Putin hakuretaliate katika njia ambayo ilikuza mambo, maana baadaye ilikuja ikagundulika kwamba ni CIA ndo aliamuru ile ndege idunguliwe ili kuescalate mambo. Matokeo yake baada ya hiyo tukio, amemgeuza Erdogan ambaye ndo rais wa Uturuki kuwa rafiki yake na mshikaji wake na mshirika wake, na hata kumwokoa katika mapinduzi ambayo yalikuwa yamelengwa kumpindua Erdogan ya kijeshi. Tushaongelea hii. Chechnya ambao Urusi wamepigana naye vita mara mbili, na ni wanajeshi hatari sana. Hawa ndo walienda kupigana na Azov Battalion, kikosi bora kabisa na hatari cha Ukraine. Azov Battalion ni sawasawa na WAGNER, ila ameweza kuwageuza wa Chechnya na kuleta amani na kugeuza Chechnya kuwa loyal na watiifu na wanapigania Urusi. Nchi nyingi Afrika, South America ambao kipindi cha nyuma walikuwa dhidi yake wameweza kugeuka na kuwa washirika wake. Saudi Arabia, Dubai, wote mwanzo walikuwa dhidi yake. Kama unakumbuka kuna kipindi kilikuwa kuna price war, especially wakati corona inaanza, vita vya bei kati ya PUTIN na Mohammed bin Salman. Ikawa kila mtu anapandisha uzalishaji wa mafuta, anashusha bei. Kulikuwa kuna vita vikubwa sana kati yao viongozi wawili, ila sasa hivi wamekuwa ni washikaji sana. So wote mwanzo walikuwa dhidi yake, ila ameweza kuwageuza na kuwa washirika. Yeye ndo aliyeleta usuluhisho kati ya Iran na Saudi Arabia, then akaikabidhi China imalizie. Yeye ndo aliyeleta amani kati ya Saudi Arabia na Syria. Hata hili swala yeye ataligeuza kutoka kuwa hasara na litakuwa la faida kwa Urusi. Yote haya yako kwenye kitabu cha Art of War cha Sun Tzu, ambacho anasema victory comes from finding opportunities in problem. Ushindi unakuja katika kuona fursa katika matatizo. Swali, je, kuna kamchezo wanatuchezea? Yani hii ni zuga na kuna kitu kinakuja huko mbeleni? Kuna ndege zimedunguliwa za wanajeshi wamekufa. Hii inaweza kuwa geresha kweli na maisha ya watu wamepotezwa? If so, kama ndio, basi kinachofuatiwa ni kikubwa mno kujustify kupoteza maisha na vifaa vya Warusi na Urusi. If not, kama sio, sidhani kama Prigozhin atatoboa, maana ni uhuni wa hali ya juu kupoteza rubani na ndege wakati ambao vinahitajika sana. Ila kwenye fog of war kuna scenario inawezekana kwamba Prigozhin hakutoa amri ya wale kushambulia zile helikopta. Inawezekana ni askari waliokuwa wanajeshi tu wale waliamua wenyewe, au inawezekana zile helikopta alikuwa hazijapewa amri kushambulia. Yani kuna a lot of scenarios ambazo zinaendelea ambayo sasa hivi bado tuko kwenye vumbi la vita au ukungu wa vita, hatutojua uhalisia, lakini only time will tell. Sasa tuangalie, ila kwa muda mrefu kumekuwa na tetesi za Poland kutaka kuvamia Ukraine na kukamata eneo la juu, wanadai kiasilia ni eneo lao. Lakini pia kuna taarifa zinasemekana moja ya plan za NATO, Ukraine akishindwa na majeshi ya Urusi yakisogea mbele juu, watavamia eneo la juu la Ukraine. Ukiangalia nchi za NATO jirani ya Ukraine kama Poland, Lithuania, Estonia, Latvia, kuna vikosi vingi sana vimeongezwa tangia vita vianze, na ndo maana kuna vikosi Belarus viko standby kwa ajili hii. Kitendo cha kusikia tu jina la WAGNER lipo jirani kinawapa tumbo joto. Yaani wakisikia kwamba WAGNER na wanajeshi wake wako Belarus, litakuwa linawapa wakati mgumu sana. Pia ni counter move. Ukraine wamepeleka majeshi yao mengi chini kwa ajili ya counter offense yao. Sasa huenda ikabidi warudishe baadhi ya majeshi yao kulinda Kiev, maana Kiev iko kilomita 150 tu kutoka mpaka wa Belarus. Na kuna vikosi Belarus, kuna vikosi takriban 30,000 vya Urusi, kuna vikosi 25,000 vya WAGNER ambao vimeenda pale, kwa jumla ni kama 55,000. Bado kuna vikosi vya jeshi la Belarus wenyewe. Pia PUTIN kapeleka mizinga ya nuclear iko Belarus. So je, ni mbinu ya kuwapeleka WAGNER Belarus bila maswali mengi? Maana wangeenda direct ingeleta maswali mengi sana, na huenda ingepeleka preemptive move ya upande wa NATO. Yani preemptive ni kufanya jambo kabla ya adui wako hajafanya, ni kushambulia kabla hujashambuliwa. So huenda wangeenda direct WAGNER Belarus moja kwa moja, wangejua wanaenda kupigana. So huenda Poland au NATO wangefanya jambo ambalo lingefanya hali izidi kuwa kali zaidi. Hizi zote ni theory tu, ukweli utakuja kujulikana hapo mbeleni. Tuangalie swali lingine. Je, PUTIN ni dhaifu? Na ni kwa nini anafanya anachokifanya? Tumsikilize Blinken wa Marekani, alafu tutachambua.
Ila Putin ni visionary, aliichukua Urusi ikiwa imeoza, ikiwa nyanga nyanga, na kuirudisha katika ubora wake ndani ya miaka 20 tu, give or take, yani takriban miaka sema 25, na kuirudisha kuwa taifa superpower na lenye kuheshimika. So yeye anayatazama in the bigger picture, anaangalia mbali, anaangalia baada ya vita kuisha. Alishatangaza Urusi wamejipanga na wana uwezo kumudu vita hivi kwa miaka 2.5. Mpaka sasa hivi hata mwaka na nusu hatujafika. Ila ukiangalia pia kwenye bigger picture, Ujerumani soon wana uchaguzi. Scholz wa Ujerumani umaarufu wake umeshuka kwa 70%, yani hali yake ni mbaya sana. Ujerumani wako kwenye recession, uchumi wao una collapse, watu wanalalamika, viwanda vinafungwa, hali ni mbaya sana. Ufaransa hali ni hivyo hivyo, anayo ni mbaya sana. Macron naye hali ni mbaya, hawataki kumuona raia wake, anatapatapa, mara aende China, mara aende Ufaransa, mara aje Afrika, mara ajialike mwenyewe kwenye mkutano wa BRICS. Uingereza hali ni hivyo hivyo. Hata nchi kama Poland ambao mwanzo walikuwa ni mashabiki sana wa hivi vita na kuisupport Ukraine, na actually wanajeshi wengi sana ambao wanapigana wa kujitolea, moja wapo asilimia kubwa ni wa Ukraine, ni wa Poland. Raia wake wameanza kuamka na kushtuka hizi propaganda walizokuwa wanalishwa, wanaona hali mbona sio. Kwa hiyo ushabiki wa raia wa Poland umepungua kwa kiwango kikubwa sana, na washaanza kulalamika kujaa kwa wa Ukraine na kuharibia, kuchukua kazi zao na bla bla bla. Yani hali sio hii, inaitwa war of attrition, kwamba ni vita vya kuona nani atachoka au nani atapepesa kwanza. So Putin anakuwa makini kuangalia hali ya West inakuwaje, watakuja mezani tuyamalize, endapo atakuwa na uhakika 100% kwamba jamaa hawataki amani, basi naweza kukuambia atamaliza hivi vita ndani ya mwezi mmoja. Na hapo mbeleni tutakuja kuongelea hali halisi ya vita vinavyoendelea ndani ya Ukraine. Na pia kama tulivyosema hapo awali, ache inyeshe tujue panapovuja. Jifanye dhaifu ili adui wako aliyejificha, wawazi unamjua, aliyejificha ajitokeze. Hizi zote ni Sun Tzu Art of War. So huenda Putin ndo anachokifanya hivi. Tujue kwa muda mrefu Urusi alikuwa hajapigana vita vikali vya aina hii na vikubwa kama hivi. So jeshi lilikuwa kama vile limepata kutu, na kila siku zinavyoenda Urusi inazidi kuimarika, jeshi linazidi kuboreshwa na kutu inazidi kupukutika. Tutajua tui na tutajua maziwa, ipi ni ipi. Sasa kujibu swali, je, Putin ni dhaifu? Tuangalie historia. Hapa naomba tuchukulie mambo kwa sura yake jinsi yalivyo. Ya bluu ni bluu, kijani ni kijani, nyeusi ni nyeusi. Baada ya kupitia scenario tofauti tofauti, tuangalie hali ilivyo kwa nje, hali ilivyo. Tuchukulie Prigozhin aligeuka akataka kumpindua Putin. Putin ni dhaifu. Hebu tuangalie kwa darubini hii. So tuseme Prigozhin alisaliti na kugeuka. Kama kweli atakuwa ni mpumbavu kupita wote, unageuka ndani ya Urusi ukitumia vifaa vya majeshi vya Urusi, unalipwa na Urusi, una wanajeshi 25,000, Urusi ana wanajeshi milioni 1. Yaani utakuwa mpumbavu kupita maelezo. Una baadhi ya silaha zitadumu muda gani? Kianza mapambano ya kupigana na jeshi la Urusi, siku mbili tatu, zikishaisha inakuwaje? Ukiishiwa na mizinga inakuwaje? Ukiishiwa na risasi inakuwaje? Una biashara zako nyingi zinazokuingizia mamilioni, zote ziko Urusi, zote zitataifishwa. Familia yako iko Urusi. Mwanafuse, hii unadhani ina make sense? Inaingia akilini? Hata kama tuseme unalipwa na CIA na MI6 na wengine, unazitumiaje wakati either utakuwa umeuawa au utakuwa unaozea jela, kwa sababu chote ulichokifanya umekifanyia humu Urusi. Tuseme kweli alitaka kumpindua mshikaji wake Putin. Kiuhalisia hiyo Wagner imeanzishwa na Putin, yeye kawekwa kusimamia. Putin ndo anampa ulinzi nje na ndani ya nchi. Unafikiri huko Afrika, South America, majasusi wa nchi zingine hawataki kumuua? Yani Prigozhin, Marekani na nchi zingine wana warrant au aka yani RB ya kumkamata, wanamuita ni gaidi. Kinachomlinda ni Putin. Hichi alichokifanya Kitaathiri sana taswira ya Wagner duniani. Watu hawataki jeshi ambalo linaweza likageuka muda wowote. Yaani unakodi jeshi afu siku akiamua akiamka umewakosea tu kidogo wanakugeuka. Biashara ya Wagner itapoteza mvuto, na nchi zenye kuwatumia Wagner wanajua kwamba nyuma ya Wagner kuna serikali ya Urusi. So sio tu Wagner, tunapata na support ya Urusi kupitia Wagner. Hizo kazi zote anazozipata Afrika na nchi zingine zote ni kazi ambazo anapewa na Putin. Je, bila serikali ya Urusi Wagner watasurvive? Yani security umbrella, deals, target. Unajua, let's say unatembea mtaani kwenu, ni mtoto mdogo tu, una miaka 10, 15, kuna vibaka wengi nini, lakini wanajua baba yako let's say ni mwanajeshi au baba yako ni polisi, hawawezi kukugusa. Sio kwamba hawana uwezo wa kukupiga wewe kama wewe una miaka 10, wakikuchangia wawili watatu wanakumaliza, ila wanajua una uhusiano na nani. So it's exactly the same. Wagner wanajua heshima inaipata kwamba wana uhusiano na serikali ya Urusi na Putin. Hata kama kweli Wagner wangetaka kuipindua serikali ya Urusi, wasingeweza. Urusi ni bingwa wa kuzima majaribio ya mapinduzi. Walifanya hivyo Uturuki kumwokoa Erdogan, walifanya hivyo Belarus, walifanya hivyo Syria, wakafanya hivyo Venezuela. Juzi Iran kulikuwa kuna maandamano ya kutaka kuipindua serikali, Mrusi akapeleka wataalamu wakatuliza boli. Na kwenye mapambano unakupigwa na kupiga. Tangia Ukraine ilipopinduliwa na Marekani na kuweka vibaraka wao, Urusi wamekuwa bora sana kuzuia mapinduzi, hawajapoteza mapinduzi hata moja. Tuchukulie Putin katolewa madarakani, Urusi itakuwaje? Yaani Putin ni mpole sana, na malalamiko pekee dhidi ya Putin Urusi ni upole wake. Yaani vitu vingi anatumia sana hekima. Kuna viongozi wengi wenye msimamo mkali wanajua Urusi wana uwezo wa kumaliza hivi vita ndani ya mwezi mmoja. Kuna viongozi wengi wanataka Urusi itumie nuclear. Tuseme Prigozhin amefanikiwa akamtoa Putin madarakani akachukua madaraka. Ni nini unadhani kitatokea? Urusi ndo nchi yenye nuclear nyingi zaidi duniani. Je, kutakuwa na amani au kutakuwa kuna vita vya kugombania madaraka Urusi? So part 2 tuishie hapo. Nini maoni yako? It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, on my YouTube channel DJ Sma 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy. Easy.